Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza.
Yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 15 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, lipo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Demokrasia, gazeti la Spoti Extra, gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau hili gazeti la Muungwana ni Kitendo, Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club pamoja na kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Afrika, yupo Miguel Gamondi pamoja na Robertinho Vieira, na habari hii inasema Robertinho amtisha Gamondi, ndoo zote zetu, Mhispania aficha faili la Salim katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika ligi kuu Tanzania bara leo hii Dodoma Jiji kuweza kushuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Coastal Union majira ya saa 3 kamili za usiku, ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga, soka la Gamondi la wakuna mabosi Yanga, mmoja eleza hofu ya Simba jukwani katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na ratiba za Yanga Afrika katika mechi za kwanza za ligi kuu Tanzania bara ambako walicheza dhidi ya KMC Chamazi, dhidi ya JKT, lakini pia wakacheza dhidi ya Namungo huko Chamazi. Linaandika gazeti la Mwanaspoti kunako ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku ratiba ya Simba katika mechi za kwanza za ligi kuu ambako walicheza dhidi ya Mtibwa, Simba wakiwa katika uwanja wa ugenini, wakaja wakacheza dhidi ya Dodoma Jiji, Simba wakiwa katika uwanja wa ugenini, wakaja wakacheza dhidi ya Coastal Union, Simba wakiwa katika uwanja wa ugenini Uhuru. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Akaminko atoa vitisho ligi ikianza, huku habari nyingine katika gazeti hili inasema transfer zone, mashabiki wa United pressure kisa Bruno, katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia habari hii inasema Yanga yamfungua macho Robertinho, Yanga yamfungua macho Robertinho. Mbrazili huyu asema haikuwa kazi rahisi kuweza kubeba ngao kuu. Mwamnyeto akili kuwa Simba iliweza kustahili katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar akubali usajili Saudia, Neymar akaribia kusajili Saudi Arabia, huku tambo za tawala katika ligi kuu Tanzania bara leo hii ikirindima tena katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe mwanga jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha Wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kuweza kufanya mazoezi huku wakijiandaa na mchezo dhidi ya Al Ahly, na habari hii inasema Mtibwa Sugar Kitayosce bado hazijafanya usajili ligi kuu Tanzania bara, huku Pacome Hafizi Konkoni waanza kazi rasmi ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Simba mguu sawa kuweza kuivaa miamba ya soka nchini. Nazungumzia Al Ahly na Pretty Kind aachia video mpya ya Alfa na Omega katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Ali Salim, mchezaji na goalkeeper nambari 2 wa kikosi kama sio nambari 3 wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Salim ataja sababu za kuweza kuokoa penalty za Yanga. Salim ataja sababu za kuweza kuokoa penalty za Yanga Sport Club katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Alikiba njia panda kuhusu Abdukiba kwenda Wasafi Festival, huku Firi afunguka kuhusu penalty aliyokosa kwenye ngao ya jamii. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia wapo viongozi wa Simba wakiwa wameshikilia ile ngao ya jamii ambao waliweza kuichukua kule Tanga mbele ya Dar es Salaam Young Africa, lakini yupo Profesa Gamondi, na habari hii inasema huu ni mwanzo wa makombe Simba, huu ni mwanzo wa makombe Simba. Gamondi, timu yangu ilikuwa bora zaidi. Neymar tua Al Ahly, huku Mkorea awa nahodha mpya na mwenyekiti Simba kuzikwa leo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando gazeti hili la Sport Uelekeo mikononi mwangu naliangazia gazeti hili la Sport Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Sport Tanzania Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha Namungo FC, huyu sio mwingine ni Lucas Kikoti, na habari hii inasema ni kivumbi ligi kuu Tanzania bara leo hii timu sita zaonesha viwango vyao. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Neymar tua Al Hilal, huku Zahera kumpa unahodha ajibu na Boko ataka kipa Salm kukaza buti, Chelsea ya mng'oa Sadio Brighton. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, lakini pia kwa mbali namuona baadhi ya wachezaji wa Yanga, na habari hii inasema mbio za ubingwa bara zaanza leo, mbio za ubingwa bara kwanza leo. Robertino afurahi taji la kwanza, Robertino afurahia taji la kwanza, huku makocha Yanga ilikuwa ni bora zaidi. Neymar atua Al Hilal kwa bilioni 243 katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gor Mahia kwa hatua ngao ya hisani, ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inasema burudani imerejea, burudani imerejea. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ligi Kuu Tanzania Bara 2023-24 kuanza leo. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Salim apigwa saluti Msimbazi, Salim apigwa saluti Msimbazi, weka kubakia Man City. Skudu Makudubela mambo safi Dar es Salaam Yanga Afrika. Mgunda apewa ulaji mpya, Mgunda Apewa mlaji ulaji mpya ndani ya kikosi cha Simba Sport Club na Neymar anukia Saudi Arabia katika ukurasa 23 wa gazeti la Uhuru kweli daima ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nalidondosha gazeti la Uhuru kweli daima sasa mikononi mwangu, naliokota hili gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema ligi kuu Tanzania bara kuanza kutimua vumbi leo hii, Simba Sport Club Yanga hakuna kulala. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili, Simba Sport Club wapo tayari kuweza kuwavaa Al Ahly katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club. Namuona Luis Jose Miquissone kwa mbali, namuona Sadio Kanouté, na habari hii inasema Julio aonya Simba mapema, Julio aionya Simba mapema, sema usajili na kuonyesha uwezo uwanjani ni vitu viwili tofauti. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mashujaa FC ipo tayari kwa vita ligi kuu na CDR kwenda kuandika rekodi matata, huku habari nyingine katika gazeti hili ikisema Diamond aachia historia Rwanda. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari ambayo inasema Slaa Mwabukusi bado giza totoro, Slaa na Mwabukusi bado giza totoro. Yupo pia Mdude Nyagali, jeshi la polisi laendelea kuwashikilia da Mbeya, mchakato wa kuweza kuwasafirisha mahakamani ukiendelea, mawakili wao wadai wamehojiwa na kuweza na tuhuma za uhaini, wadau waeleza katika ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgomo wa daladala bado moto, mgomo wa daladala bado moto. Chadema uchaguzi mdogo Mbeya, Chadema wataka kuweza kujipima Mbarali. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Mwanahabari la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kayumba alivyobeba taswira shule za umma katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mjane wa bilioni ya Msuya ya kwama tena, huku uwezeshaji sababu za wanawake kuweza kukimbilia mikopo ya kausha damu ni waumiza katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe, kuna habari ambayo inasema wakili Dr. Slaa yupo polisi kuweza kutuhuma uhaini. Wakili asema Dr. Slaa yupo polisi tuhuma za uhaini. Kina Mwabukusi watinga mahakamani, mahakama ya rufaa kesi ya bandari. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika serikali yaunda kamati ya uchunguzi, nusu madaktari kuferi. Serikali yaunda kamati ya uchunguzi. Yanga yamfungua macho Robertinho katika ukurasa 24 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kutoka katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe linaandika vijana wengi hawana elimu kujikinga na VVU, shule za sekondari dakuwa za bweni, huku usafirishaji sampuli za kibiolojia waipa TPC bilioni 2 mwaka mmoja. Katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maji ya Kilimanjaro yashinda cheti cha ubora super brand katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia, hakuna nchi itakayouzwa wala kugawanywa. Rais Samia afunguka, hakuna nchi ambayo itauzwa wala kuweza kugawanywa, huku akutana na wanasheria kuweza kueleza lengo la taifa kuweza kuona ustawi. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika Mama wa kambo aonyesha sumu watoto. Mama wa kambo awanywesha sumu watoto, huku Chadema wafuasi waitaka kuwa sera za uchochezi. Majaliwa tuuze korosho zilizobanguliwa, katika ukurasa nne wa gazeti la Wamachinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shirika la Posta lapata faida ya shilingi bilioni 33.7 katika ukurasa wa tisa wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni baadhi ya mawaziri, lakini pia kwa mbali yupo waziri mkuu, lakini pia yupo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia asema hakuna nchi ambayo itauzwa. Shirika la Posta la kusanya faida ya shilingi bilioni 33.7. Posta mstaafu mkuu Marcy Deneli atamtaja Rais Samia kulipa hadhi shirika hilo, huku wajivunia utoaji wa huduma bora za usafirishaji wa vifurushi, wasema mipango ni kuweza kuwa na itakayo pata mafanikio zaidi ya hii ambayo ameweza kuipata sasa hivi. Na Majaliwa ahamisisha uuzwaji wa korosho ambazo zimeweza kubanguliwa. Waziri Ummy Mwalimu aunda tume ya uchunguzi mtihani wa madaktari. Katika ukurasa tisa wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii ameweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inasema Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari. Rais Samia ajitosa kilio cha madaktari. Waziri aunda kamati ya fuatiliaji malalamiko yao waliokuwa katika mafunzo ya vitendo kufuata matokeo mabaya. Katika ukurasa nne wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maandalizi ya kuweza kupandikiza mimba NNMH yaridhisha bodi, huku waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Waziri Kassim Majaliwa akimpa pole mtoto Saidi Juma alivyokuja kupata huduma katika hospitali ya maji wilaya Newala katika kuweza kuunga ujenzi wa jengo hilo la mama na mtoto. Katika ukurasa tisa wa gazeti hili ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri mkuu asema tuanze kuuza korosho zilizobanguliwa TPC, yaani kama mafanikio mapato yake yaongezeka, huku habari nyingine inasema Mwigulu ateta na makamu wa rais Huwai. Habari za biashara, benki ya NMB yatunukiwa kuwa super brand na Niger yamtakia rais aliyeondolewa madarakani kwa uhaini mkubwa. Niger yamshtaki rais ambaye ameweza kuondolewa katika madarakani kwa uhujumu na uhaini. Katika ukurasa tisa ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waliosalia Ngorongoro wamwomba Rais Samia awahamie kwa hiari. Katika ukurasa saba wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiliweka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema rungu kuwashukia watumishi wazembe, rungu kuwashukia watumishi wazembe. Rais Samia afunguka, huku Ali Salim apigwa saluti Msimbazi, na utoro wa wanawake rehani ajira za watumishi. Mambo 10 muhimu yanayoipa posta iliyoipaisha posta, huku Rais Mwinyi azidi kutupia jicho la afya Ngorongoro, wamwomba rais waweze kuhama kwa hiari, na Chatunda awapa wanawake wa Mkalama somo la mikopo, huku waziri atoboa siri utalii wa kukua Zanzibar. Katika ukurasa tisa wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema kasi ya uwezeshaji wananchi yaongezeka, wajasiriamali milioni 8.6 wakopesha trilioni 6, huku kampuni 2010 Za wazao miradi za kimkakati za ajili watu 145,245. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nape atangaza mikakati ya kuweza kusimamia ubunifu, huku Majaliwa serikali haitaki mzaha. Posta yavuna bilioni 34 kwa mwaka. Habari nyingine nasema wizara ya tahadharisha kumtumika kutapeliwa viwanja. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TPA yaipa ofa Uganda kuweza kuhifadhi mizigo siku 30, uwekezaji ndani na waingizaji trilioni 2 miezi 3. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ni kukumbusha kama ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe, na kisha uwe mwanafamilia kuweza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Jina langu ni Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada na kutakia kazi njema, siku njema.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.